Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Utumishi wetu usiwe bure mbele zako Baba, bali maisha yetu yafanane na wewe Yesu. Tusiwe kibao kuwaonyesha wengine waende, sisi tukabaki. Tusiwe kibao kuwaonyesha wengine waende, sisi tukabaki.
Malasusa kwa kipindi fulani alipata kutumika kama mchungaji mwenza katika usharika unaoitwa Green Cove ulioko New York, Marekani. Wakati wote wa utumishi wake alitenga muda kwa ajili ya huduma ya wafungwa magerezani, hasa katika magereza ya Kinguruwila, Morogoro, Ukonga, Keko, Segerea. Huduma hii aliendelea nayo hata baada ya kustaafu, na pia alijipangia muda wa kutembelea wagonjwa mahospitalini. Tarehe 8 mwezi wa 12 mchungaji aliitwa na Bwana akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Kwa jina ninaitwa Askofu Julius Lugendo, askofu wa Kanisa la Kianglikana Tanzania, Diocese ya Southern Highlands hapa Mbeya, ambayo dayosisi yetu inashika mikoa miwili sasa, ni mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Songwe. Lakini niseme mambo kama matatu manne ambayo nimejifunza sana kwa mzee Malasusa. Jambo la kwanza, asili yake ni unyenyekevu. Mzee Malasusa alikuwa ni mnyenyekevu kweli, baba mchungaji huyu ni mnyenyekevu, anaongea kwa upole, lakini pia anaweza kusikiliza wakubwa, anaweza kusikiliza wadogo, yani ameumbwa na unyenyekevu. Na mimi nataka niseme hili kidogo, unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Unyenyekevu ni tabia ya kushuka. Na kama ukiwa na utumishi afu tena ukiwa mnyenyekevu, siku zote hutaonekana wewe, bali Mungu ataendelea kuonekana katika maisha yako. Maana yeye alishuka na Mungu akaonekana. Baba yetu Gehazi Malasusa amelala. Ili apate kwenda mbinguni, lazima mwili huu ulale, urudi katika mavumbi, kwa maana hauna sifa ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona pale, mwili huu Mtume Paulo akauita mwili wa kuharibika. Huu mwili wa kuharibika unavyonitizama sasa, kwa sababu niko katika 60 plus, sivyo nilivyokuwa mwanzo. Huu mwili unachakaa. Ukipata mtoto mdogo leo anayebebwa mikononi, kila mtu anatamani aguse shavu lake na shavu la mtoto. Hello baby, anagusisha. Lakini ukishafika katika makamu kama haya, hakuna mtu atakayependa kuhagi na kupata uparuzo kutoka katika mwili huu. Ukiangalia picha yako ya miaka 12, 13 nyuma, sio ilivyo sasa. Watu wengi wamefika wamemsahau Mungu kwa kushughulika na mwili, wakidhani ya kwamba hakuna maisha baada ya hapa. Wako radhi kumkosea Mungu, Wako radhi kumwasi Mungu, wako radhi kuliasi kanisa, lakini kwa kuendekeza mwili.
Mimi nilikuwa mwanafunzi wa mzee Gehazi Malasusa. Alinifundisha katika vipindi vya dini nilipokuwa mwanafunzi katika chuo pale Morogoro. Kwa hiyo na nimekuwa sehemu ya familia kwa miaka takriban 47. Kwa hiyo napenda kutoa ushuhuda mdogo tu, sipoteze muda. Wengine nilisema Dar es Salaam, kwa hapa nitaka kusema hivi alivyokuwa ananishauri mimi kama kijana wake. Mambo mawili, anasema wewe kijana uko kwenye kozi na baada utapata kazi kubwa. Nategemea utapata kazi kubwa tu. Lakini akasema usiwe na makuu katika kazi. Mzee Malasusa asema usiwe na makuu kwenye kazi, yaani uwe mnyenyekevu badala ya kuwa na majivuno. Mwisho, imani. Baba huyu alikuwa na imani kubwa sana na mnyenyekevu mkubwa. Sasa mimi nataka kusema ujumbe kwa hadhara hii kwamba kumbe imani yetu ndiyo itakayotuokoa, sio matendo hivi ya kujionyesha, lakini imani thabiti ndio itakayotuokoa, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema alipokuwa anawaponya watu, alipomponya mtu anakwambia imani yako imekuponya. Nafikiri kitu cha imani kinahitaji tafakuri ya hali ya juu. Nasema asante sana kwa nafasi hii. Naomba baba aende salama akapumzike. Na mimi bahati nzuri niliwahi kuwa mkuu wa mabalozi wote nchini hapa kama katibu mkuu mambo ya nje. Balozi unapewa muda maalum kukaa nje ya nchi, halafu unarudishwa, unatoa hesabu umefanya nini. Sasa huyu baba alitumwa na Mungu kuwa balozi. Miaka 90 iliyopita amekuwa balozi na amefanya kazi vizuri. Anakwenda kutoa hesabu safi, kufanana na yule mtu aliyepewa talanta 5 akarudisha 5 nyingine.
Msiba huu unavyouona ni faraja kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mzee Gehazi aliandaa mazingira yake, alitengeneza alama yake, na ndio maana wote tuko hapa leo. Wengi wanamuona Alex, lakini msingi wa Alex ni Gehazi. Bila Gehazi kuwekeza kwa Alex, hakuna aliyeweza kumjua Alex. Kwa hiyo sisi kama jamii ya Wanarungwe tunayo kazi kubwa ya kufanya ya kuwekeza kwenye watoto. Tusipowekeza kwenye watoto, hatuwezi kujenga mazingira kama haya. Huu msiba ni fundisho kwetu sisi, na ndio maana leo hii unaona watu wote wako hapa, kila mmoja yuko hapa kwa sababu baba yetu mpendwa Mchungaji Gehazi Japhet alifanya kazi kubwa, na ndio maana tukamwona Alex na tuko naye hapa. Msiba huu unavyouona ni faraja kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mzee Gehazi aliandaa mazingira yake, alitengeneza alama yake, na ndio maana wote tuko hapa leo. Wengi wanamuona Alex, lakini msingi wa Alex ni Gehazi. Bila Gehazi kuwekeza kwa Alex, hakuna aliyeweza kumjua Alex. Kwa hiyo sisi kama jamii ya Wanarungwe tunayo kazi kubwa ya kufanya ya kuwekeza kwenye watoto.
Tusipowekeza kwenye watoto hatuwezi kujenga mazingira kama haya. Huu msiba ni fundisho kwetu sisi, na ndio maana leo hii unaona watu wote wako hapa, kila mmoja yuko hapa kwa sababu baba yetu mpendwa Mchungaji Gehazi Japhet alifanya kazi kubwa, na ndio maana tukamwona Alex na tuko naye hapa. Kwa hiyo nitoe tu wito Askofu, kwa niaba ya askofu mkuu wa kanisa yuko hapa, ile dhima ya kanisa kuwekeza kwenye elimu iendelee kuwepo, zile semina zetu za mano na kadhalika ziendelee kutoa elimu nzuri, tupate kina Malasusa wengine.
Nilipochaguliwa kuwa askofu na tulipokuwa tunajiandaa kwenda kwenye kusimikwa, aliniita nyumbani na tukaingia chumbani. Akanisomea mstari wa ajabu sana, Yohana 3:30. Nasema yeye hana budi kuzidi bali mimi kupungua. Akasema siku zote tusibebe sifa, lakini peke yake aliyoko mbinguni abebe sifa. Kama kuna lolote alilifanya huyu baba, basi sifa na utukufu viende kwake Yesu. Niwashukuru sana wanakijiji wa mahali hapa na ubalozi wa hapa na kazi zote ambazo mmezifanya. Kwa sababu ya siku ya leo ilivyo, nimemwomba kaka yangu hapa Christopher aweze kusema yale mengine ambayo ningependa kuyasema. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya ndugu yangu Askofu Dr. Alex Malasusa pamoja na mke wake na familia nzima, mama yetu mzazi pamoja na watoto na wajukuu, ninachukua nafasi hii kusema maneno machache kwa niaba yake na kwa niaba ya familia. La kwanza kabisa ni kumshukuru Mungu ambaye ametupa siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu saa ingine unaweza ukafiwa na usipate nafasi hata ya kuona mwili, usipate nafasi ya kushiriki kwenye mazishi, na usipate nafasi ya kukusanya watu namna hii, wengine ambao hatujaonana muda mrefu. Ni nafasi ya kipekee kama vile ambavyo Mungu alikusudia iwe siku ya leo, na kama ninakumbuka sawasawa, pia ni siku ambayo walifunga harusi. Walifunga harusi baba yetu mzee Gehazi na mama tarehe hii 57 mahali hapa hapa. Leo ni miaka 64 ya ndoa. Tunamshukuru Mungu sana kwamba siku wakati inapangwa siku ya mazishi, hii tarehe ilikuwa ikumbukwi, lakini imekuja kukumbukwa baadaye, tukajua ilikuwa kwenye ratiba ya Mungu.
Nitoe salamu tena, pole kwa familia na kwa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na poleni waombolezaji wote. Bwana awafariji nyote.
Naitwa mchungaji, askofu, mwenyekiti wa Kanisa la Baptisti Tanzania niliyestaafu. Nina kila sababu ya kumwinua Kristo kwa mpendwa wetu Mchungaji Malasusa. Nimefahamiana naye siku nyingi zilizopita akiwa katika huduma, na pia ninafurahi kumwona Askofu Malasusa ambaye ni rafiki yangu, ni kijana wangu, Tumefanya kazi pamoja kuwaweka kazini, kumweka kazini askofu wetu kule Dar es Salaam. Niliposikia nilishtuka. Habari nilizosikia walisema Alex Malasusa amekufa. Nikashtuka sana. Nikasema lakini baba alikuwa mgonjwa. Baadaye nimepigiwa simu kutoka Dar es Salaam, wakasema hapana, ni baba amefariki. Ninashukuru sana katika maisha haya watoto wanapowasindikiza wazazi. Wazazi wakiwasindikiza watoto ni shida kubwa. Tunahangaika sana sisi wazee, unamsindikiza mtoto. Alex Malasusa, ufurahi umemsindikiza baba, na aliyekuwa mtumishi wa kanisa amelitumikia kanisa vizuri, na tunakuomba wewe uchukue nyayo zake, na sisi sote tufanye hivyo. Amani ya Kristo iwe pamoja na nyinyi.
Nimeacha na anasa ko Yesu nipoke. Yote kwako Mwokozi,
Wanapaswa kujifunza kwamba maisha yana mwanzo na mwisho wake. Wanahitaji kujitayarisha wakati wote, kwa sababu hatujui saa wala siku. Ni siri ya Mungu, ingawa tunajua tunakufa, lakini lini hatujui. Kwa hiyo tujiandae ili mara itwapo tuwe tayari.
La kujifunza kwa marehemu ni namna alivyowekeza kwa familia yake, kwa maana ya watoto. Watoto wote aliohakikisha wametokana na ndoa yake, alihakikisha wote anawawekea misingi mizuri, alihakikisha anawekeza, anawaandalia maisha, na ndio maana tunashuhudia haya yanayofanyika ni kutokana na namna alivyowekeza kwa watoto wake, na ndio maana napata hii heshima anayoipata hivi leo.
Tujifunze kwa mzee jinsi alivyokuwa mtulivu, maana jinsi walivyotueleza hajawahi leta matatizo yoyote. Yeye ilikuwa ni kufanya kazi ya Mungu, na ndicho ambacho kinatakiwa tukifuate.
Moja na ndio ushuhuda wake, ndio legacy alioacha katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Mahali pengi ambapo amefanya kazi ya Mungu, alikuwa ni mpatanishi. Alikuwa ni mtu ambaye unaona hata familia yake jinsi ambavyo wanakuwa viongozi wenye sifa ambao tunaweza kusema wanatetea haki na Ukristo haswa. Na wakati huo tunampoteza mzee wetu, unaona jinsi ambavyo tunalo jambo la kutafakari kulingana na migogoro hii inayotokea, ambayo nadhani wakati fulani tunajiuliza pengine ni viongozi tunakuwa hatujapata viongozi walioandaliwa vizuri kama hawa kina mzee mchungaji Geaz Malasusa ambaye amekuwa ameacha legacy ya kiroho na kimwili mpaka sasa anatimiza miaka 90 na kupumzika hapa Tukuyu. Nafikiri inakuwa ni baraka sana. Sasa makanisa yanakuwa vipande, wakati hawa wababa wameachilia mbegu njema katika kanisa la Mungu, wamelijenga kanisa. Naamini ndio miongoni mwa wazee ambao walianza utumishi wao na wakalijenga kanisa vizuri, na natoa wito kwamba viongozi wengine ambao wanakuwa wanaliongoza kanisa wajifunze kwa mtini kwamba viongozi hawa walikusanya kanisa, wao wasilitawanye.
Kitu ambacho babu ametuachia kwa kweli ni unyenyekevu na hofu ya Mungu. Babu alikuwa mnyenyekevu, kuongea ilikuwa ni ya utaratibu, lakini kitu ambacho akikwambia mara zote kitakaa moyoni mwako, hakitakutoka. Nakumbuka wakati tuko wadogo pale nyumbani, alikuwa anatueleza mambo mbalimbali, anakuambia juu ya hofu ya Mungu.
Yeye alikuwa na tabia ya kuambia kwamba Mungu anakuona popote ulipo. Anasema sasa hivi uko hapa nyumbani, kuna siku utaondoka. Utakapokuwa huko sehemu yoyote, Mungu atakuwa anakuangalia kwa jicho hilo hilo. Usizani kwamba yuko hapa nyumbani, babu niko nitakwambia, lakini hata tusipokuwepo pamoja, bado jicho la Mungu litakufuata. Kwa hiyo babu Mchungaji Gehazi alikuwa na hofu ya Mungu sana, na hilo ni fundisho kwetu sana, hata sisi kwa wajukuu ambao tunaendelea kuishi katika maisha haya, inatupasa tumuogope Mungu na kumpenda. Ile hofu ya Mungu iwepo pale, yaani popote tutakapokuwa. Kwa kweli tunajitahidi, tunaomba Mungu aendelee kutusaidia tunapoendelea kuishi katika maisha ya duniani juu ya kumpenda Mungu. Juu ya kumpenda Mungu. Nilisema machache, nilipata muda mchache wa kuongea pale, lakini babu alikuwa yuko smart sana pia katika vitu vyake. Wakati wa kustaafu kwake alikuwa na mitaa mbalimbali ambayo alikuwa anapenda kuitembelea. Kwa hiyo kwa siku alikuwa anaandika, alikuwa anaweka vitu vyake kwenye diary. Leo nitatembelea sharika hii na hii na hii. Na pia alikuwa mwekaji kumbukumbu mno. Hata sisi tulikuwa tujui habari za Mkulazi, lakini miaka hiyo anasema ilikuwa polini, watu walikuwa wanapita, mnapita na mgambo kwa ajili ya wanyama. Kwa hiyo alikuwa anaandika picha akipiga, anasema hapa ni mwaka fulani, ilikuwa sehemu fulani tukihubiri Injili. Kwa hiyo sisi tumejua habari za Mkulazi kupitia picha. Kwa hiyo alikuwa na kumbukumbu nyingi sana ambazo hata leo sisi zinatusaidia. Kwa hiyo cha msingi tumebaki nacho kwamba babu ameondoka, lakini legacy yake bado itakuwepo mioyoni mwetu.
Kwa historia ya mchungaji Malasusa, alichokiacha kwa watu ni yale maisha aliyoishi yeye, maisha ya kiutumishi, lakini vile vile si maisha ya kiutumishi tu. Unajua, mtumishi wa Mungu anapofanya kazi ya Mungu, mara nyingi habari zake zinaenea kwa sehemu kubwa. Lakini vile vile ukiangalia mzee Malasusa kwa product yake imeendelea vizuri, kwa sababu amempata hata mtoto wa askofu kupitia kwake ambaye pia ni very famous. Askofu Alex Malasusa ni mtu ambaye ni very famous katika nchi hii. Lakini vile vile tunaheshimu utumishi wake kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na amekuwa kiongozi bora na kiongozi mzuri. Kwa tuko hapa kumsindikiza baba yetu pamoja ili aende kwa amani na Mungu aweze kumpumzisha salama, lakini matunda yake na yale aliyoyaacha hatutayasahau.
Naamini mzee na pengine nisema ameondoka wakati ambao kanisa linamhitaji sana, kipindi ambacho naamini mawazo yake na misingi yake ambayo alikuwa ameiweka kwenye kanisa ingesaidia sana kuondoa migongano ambayo ipo hapa.
Kuanzia ibada, naomba tukutane na wachungaji wote kanisa. Asante sana. Tutakapokuwa tunatoka mahali hapa,
Lakini ambacho nawasihi, wanapaswa kufuata mfano ya mzee, kuwa wavumilivu, kupenda imani yao na kuvumiliana.
ndugu yetu Fanuel tafadhali ataimba
Naamini mzee alikuwa anapita humu, ndio maana mpaka leo umeona taasisi imekuwa kubwa kiasi hiki.
na tutaomba mchungaji mmoja, tafadhali Mchungaji Andrew Kingomela utakuja kufanya maombi hapa kwa ajili ya chakula na kwa ajili ya sadaka.
Na nitumie nafasi hii kuwasihi tu wa KKKT wakae pamoja, wavumiliane, wavuke kwenye hili ambalo linawasibu.
Lakini jingine la kujifunza kwa marehemu ni namna alivyowekeza kwa familia yake, kwa maana ya watoto. Watoto wote aliohakikisha wametokana na ndoa yake, alihakikisha wote anawawekea misingi mizuri, alihakikisha anawekeza, anawaandalia maisha, na ndio maana tunashuhudia haya yanayofanyika ni kutokana na namna alivyowekeza kwa watoto wake, na ndio maana napata hii heshima anayoipata hivi leo.
Kwa kweli huyu mzee bwana ametuachia mambo mazuri sana, kama walivyozungumza watumishi wa Mungu kwamba alikuwa ni mzee wa mfano wa kuigwa kama mchungaji. Kwanza neno la Mungu alikuwa analifahamu, na wakati wote alikuwa mtulivu, alikuwa mwalimu mzuri, alikuwa mchapakazi mzuri sana wa kazi ya Mungu. Kwa kweli ametuachia kumbukumbu nzuri sana ambayo inatakiwa na sisi tuifuate. Tujifunze kwa mzee jinsi alivyokuwa mtulivu, maana jinsi walivyotueleza hajawahi leta matatizo yoyote. Yeye ilikuwa ni kufanya kazi ya Mungu, na ndicho ambacho kinatakiwa tukifuate.
Veronica ni mjukuu wa babu, lakini pia babu mimi kwangu ni rafiki, alikuwa rafiki zaidi ya rafiki kwangu. Na babu alikuwa ni mcha Mungu ambaye kwangu alikuwa ni role model wangu mkubwa sana. Babu yangu alipenda kumcha Mungu, lakini pia alifundisha kitu kinachoitwa unyenyekevu, uaminifu na utiifu. Alisema popote utakapokuwa zingatia hivi vitu vitatu. Na babu zaidi ya yote alikuwa ni mtu anayependa utani mwingi sana. Tulikuwa tunaenjoy kwa ajili ya utani. Nimelelewa sana na babu. Kwa mimi ni katika Sio la utani, nilimchukulia ni zaidi ya rafiki kwangu. So yani kuna vitu huwa najisikia vibaya nikivimisi kutoka kwake kuanzia sasa hivi, japo.
Waliokusa vitu wasijali, muda wa hapa ni mfupi. Bwana asifiwe. Wale wanaweza kukaa.